Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana sisi pamoja nawe katika kipindi bora kabisa, na haswa ukimwona Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko pembeni yangu, bila shaka unabaini kabisa lipo jambo kubwa na adhimu mno linakuja hivi punde. Kwa huruma tukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kheri nyingi zinakwenda kupatikana. Tutakwenda kumsalimia na kisha leo tunalo jambo maalum sana kwa ajili yako. Jambo gani hilo? Muda mfupi kutoka sasa utakwenda kulisikia. Cha msingi kuwa makini, ongeza sauti ya simu yako ili upate kusikia aliyokuwa bora na mazuri kabisa. Muda huu ni kwa ajili ya salamu na kisha tutakwenda kujua aliyomo ndani. Hayo mazuri ni yapi, yenye tija na faida kiasi gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni kwa ajili ya salamu. Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na mambo yanakwenda kama tulivyoyapanga, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji, tuna mfuatiliaji wetu Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko imara na afya tele, akiwa tayari kabisa kutujuza kunako yale mengi na mazuri kabisa. Bila shaka kheri nyingi zinakwenda kupatikana. Kabla kwenda kuingia katika kuuliza haya mazuri ambayo tunatamani kwenda kuyajua sote kwa pamoja, bila shaka unaweza kuchukua namba yake ya WhatsApp ukamtafuta Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja, ukampata kwa kutuma message au kwa kupiga simu kupitia WhatsApp namba hizo unazoziona hapo, ili mambo yawe ni mazuri kabisa. Lakini pia zipo namba ambazo unaweza kupiga simu ya moja kwa moja ukapokelewa, ukasikilizwa na ukashauriwa nini cha kufanya mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Ndugu yangu ametufuatilia muda huu, tunalo jambo adhimu sana mbele yetu, na mimi leo ninaweza kwenda kulitazama, na hii ikiwa ni baada ya kuwa meseji na jumbe mbalimbali zikitufikia siku hadi siku. Wanasema bwana, baadhi ya watu wanatuma meseji wanasema, shekhe, sisi bado tuna mitihani katika masala mazima ya ndoa. Yupo mume wangu ambaye hatulii, maanake amekumbwa na jopu la wanawake imefanya mpaka nasahau familia. Lakini pia kina baba nao wenyewe pia hawajakaa nyuma, wamesema pia wapo wake zao na wao wamekuwa na changamoto za hapa na pale, hawatulii, hawana ule umuhimu wa familia yake na mume wake. Yeye yuko bize na watu wengine kiasi ambacho nafasi ya mume inakosekana, nafasi ya mke inakosekana. Lakini pia itoshi, zipo familia ambazo hazina utulivu wa mapenzi, maelewano na masikilizano. Wapo watoto ambao wanaharibika, hawana mwelekeo uliokuwa mzuri kunako familia, kunako wazazi wao. Sasa mimi nikualike tu nikwambie kwamba hii ni nafasi ya kipekee sana. Siku ya leo tutakwenda kuungana na Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kulitazama jambo hili. Je, vipi tunaweza tukamdhibiti mume au mke au kuidhibiti familia ambayo imekuwa inakumbwa na mambo yasiyoeleweka kwa namna moja ama nyingine, vijana kwa wazee, au tutasema yani mambo yawe ni mazuri kabisa majumbani kwetu biidhnillah Subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Dr. ShkYusufDiwani Al-Ghazali, message na jumbe ni nyingi sana ambazo tunazipokea siku hadi siku.
Yalla yalla. Sahih.
Wapo watu wengi wanalia na ndoa zao, kina mama wanalia na ndoa zao kwa waume zao, kadhalika pia na waume wapo wanaolia kunako wake zao.
Sahih. Sahih. Wake zao.
Lakini haitoshi, bado kuna familia hazina muafaka mzuri.
Sahih. Sahih.
Namna gani sasa huyu mume anaweza kumdhibiti kwa umaalumu wake, na namna gani huyu mke anaweza kumdhibiti mume wake kwa umaalumu wake, na kadhalika namna gani familia zetu zinaweza kuwa kwenye dhibiti na imaya ya yule kiongozi au kichwa cha familia kwa umaalumu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sahih. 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 Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, haya ni maswali mujarabu sana, na ni kweli kabisa tumekuwa tukipokea jumbe nyingi sana.
Naam. Naam.
Watu zikiwa familia zina migogoro ya hapa na pale, utakuta watoto hawana heshima na wazazi wao, lakini kadhalika utakuta wazazi nao hawaonyeshi ule muamala wao pamoja na watoto wao.
Naam. Wazazi, watoto zao.
Sasa je, nini wafanye? Haya ndio yalikuwa maswali mengi kabisa, lakini tukawa tunapata jumbe nyingi sana zinazoonyesha ya kwamba kuna wanamume ambao hawatulii na wake zao, yani nyumba zimekuwa zinawaka moto, hazina utulivu tena, hazina mapenzi tena, hazina huruma, kuhurumiana hakupo tena na mfano wa hayo.
Naam. Naam. Moto. Naam.
Na vile vile imeonekana kuna baadhi ya majumba ambao wanawake hawatulii pia katika majumba ya waume zao, wanaonekana kuwa marafiki ndo wanaojaliwa sana, lakini wakati mwingine wanatoka hata nje ya ndoa zao.
Waume zao ya ndoa.
Sasa je, kuna njia yoyote ya kuweza kudhibiti mashaka haya?
Naam.
Majibu, naam, njia hiyo ipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wanatulia kama maji mtungini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam.
Kinachotakiwa ni watu kupita katika zile njia ambazo zilizo sahihi, mambo yatakaa sawa sawa. Jambo la kwanza ni lazima tujue anayesumbua kati ya mke na mume ni nani.
Naam.
Kama anayesumbua ni mume, maana yake lipatikane jina la mume anayesumbua insha Allah, na kama anayesumbua ni mke, basi lipatikane jina la mke anayesumbua.
Mume
Lakini kama wanaosumbua ni watoto, lipatikane majina ya watoto wanaosumbua, na kama wanaosumbua ni wazazi pia yapatikane majina yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala. Naam.
Unajua hapa kuna vitu vinavyoitwa dua liqadai kulli almuhimma, kwa maana kuna dua maalum ambayo matendo yake ni kutengeneza haja iwe vizuri katika kila kile ambacho kwako ni muhimu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa hiyo hapa sasa nitaanza kwa utaratibu ambao bila shaka nitawaeleza ndugu zangu ambao katika ndoa zao ni mizozo ndio inatawala. Katika ndoa yao hakuna heshima tena, mume anamdharau mke, labda kwa sababu kapata mwanamke mwingine huko nje anamuendesha vile anavyotaka.
Naam.
Lakini kadhalika inawezekana katika baadhi ya majumba mke anamdharau mume, labda kwa sababu amepata mtu mwingine ambaye yeye anahisi ni bora zaidi ya huyu mume, lakini mume anamtaka mkewe, lakini inawezekana mke anamtaka mumewe.
Mumewe.
Hawa tufanye nini kuwe na utulivu pale nyumbani, neema ziweze kutawala biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, utachukua ismu talibi, yani ismu lmatlubi, kwa maana jina la yule ambaye anayetakiwa atulizwe, ili ndoa itawale amani, furaha, faraja na mazuri mazuri mengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Amani. Naam.
Kisha baada ya kuchukuliwa lile jina litafanywa vitu vinavyoitwa isqat, kwa maana itafanya sakti.
Naam.
Katika zile isqat biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutapata hisabu ya jina la matulubu. Hapa ieleweke vizuri, yani nakusudia jina la yule ambaye anayetakiwa kutulizwa, sio anayetaka kutuliza.
Naam. Kutulizwa. Naam.
Mwanzo tunaanza na anayetaka kutulizwa.
Kutuliza.
Kisha baada ya kupata ile hisabu biidhnillah, Kisha tunafanya tena katika jina la huyu sasa talibu ambaye anayetaka kumtuliza yule mtulizwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha ile jina linafanywa na lenye iskatu, inapatikana rakmu yake, kwa maana namba yake. Baada ya kupatikana ile namba, inafanywa tamziji, inachukuliwa namba ya matlub na namba ya talib, zote zinaunganishwa, kwa maana zinajumlishwa kwa pamoja. Hisabu ambayo itakayopatikana ndiyo hisabu mujarabu sana ambayo itakayotumika biismil jalal, kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, jina tukufu, kwa maana labda mjumuiko wa baina ya matlub na talib imepatikana ni namba 450. Maana yake ismul jalali, jina lake Allah subhanahu wa ta'ala linalosomeka ya Allah, ya Allah, ya Allah, itafanywa mara 450. Swali ni moja, 450 itafanywa kwa kusoma tu hivyo? La, bali itafanywa hisabu ya ile hisabu ya matlubu kwanza ni ngapi? Labda matlubu ni namba 300, alafu talibu ni namba 150, ili iwe 450.
Na 50 na 50.
Kwa hiyo tukifika namba 300 tunachofanya ndani yake kuna maneno yataingia hapa, alafu kisha unamaliza ile hisabu, unamalizia tena na hayo maneno, na hii utadumu nayo ndani ya masiku 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maneno gani na kwa utaratibu gani? Ndipo unakuja hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Naam, ndugu mtazamaji, tuna mfuatiliaji wetu, unaona sasa wazi namna ambavyo kumbe tunayo njia madhubuti ambayo bila shaka we ambaye unayetaka kumtuliza, unayetaka atulie, bila shaka njia ipo madhubuti kabisa. Nini cha kufanya? Ni apatikane majina ya yule ambaye ni mtulizaji na anayetakiwa kutulizwa, yapatikane majina hayo, kisha afanye taratibu zake, na kisha baada ya hapo upewe utaratibu ambao bila shaka unaweza ukawa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Mimi nikwambie tu, unaweza ukatuma jina lako muda huu kupitia namba hizo za WhatsApp Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha unaweza kupiga simu kwa ajili ya kupata maelekezo yaliyokuwa bora kabisa. Kheri nyingi zinaweza kupatikana, lakini pia bila kusahau unaweza kupiga simu kwa namba hizo zilizona hapo moja kwa moja ukapokelewa na ukasikilizwa, ukashauriwa, ukapewa maelekezo namna gani mambo yanaweza yakawa vizuri. Swali la msingi, jina lako ni nani, lina hesabu gani na taratibu zake zikoje? Je, jina hilo litahesabika kwa idadi hiyo 450? Hapana, jina lako linayo hesabu yake maalum kwa ajili yako wewe na mahala ulipo panaenda sambamba kunako jambo hili. Mimi nikwambie, tuko naye hapa Dr. Said Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tunataka tukatazame sasa, je, ni maneno gani ambayo yatasomwa baina ya yule mtu matulub na talibu?
Naam, matlub, naam, na talib, sahih.
Ni dua gani ambayo itafanyika, maneno gani yatasomwa hapa katikati ili jambo liweze huyu mtu atulie?
Sahih. Baada ya kusoma neno ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah mara 300, ikiwa kama jina lako linatoa namba hii, maana hii namba tunafanya ni namba ya mifano, kwa sababu kila mtu jina lake linatoa namba kutokana na mfumo wa harufi zilizo ndani ya jina lake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
300 mfano jina la
Baada ya kufikia na mara 300 utasema nini? Utasema maneno haya: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inni as'aluka bil alfil qa'imil mustaqim alladhi laysa qablahu sabiqun wala lahiqun وباللامين اللذين علمت بهما الأسرار وأتممت بهما الأنوار وجعلتهما بين العقل والروح وأخذت عليهما العهد الواثق وبالهاء المحيطة بالعلوم والجوامد والمتحركة والصوامت والنواطق. وأسألك باسمك العظيم الأعظم الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز العزيز الجبار المتكبر النور الهادي البديع القادر القاهر الذي تشعشع نوره فارتفع وقهر فصدع ونظر للجبل فتقطع وخر موسى صعيقا من الفزع الأكبر. أنت الله الأزلي لا يحول والأول الذي تذهل من هوله العقول فهم من قربه ذحول. أتي نوخ أتي نوخ أتي نوخ أملوخ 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 مهياش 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 الذي له ملك السماوات والأرض. اللهم إن سري وجهري وسمعي وبصري وظاهري وباطني وشعري وبشري تشهد بأنك الوحدة، تشهد أنك بالوحدانية. اجعلني اللهم أشاهد الذات النور نورانية. يا الله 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 يا الله. Hapo utarudi mara 18.
Naam.
Ya man yughathu bihi idha udima almughithu wa ya man yuntasaru bihi idha udima an-nasiru wa ya man yuhtajabu bihi idha ghulliqat abwabu almuluk almurtajat wa hajabat alqulub alghafila. طهفيوش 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 وغوثا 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 العجلة العجلة العجلة. أجب دعوتي واقض حاجتي وسخر لي خادم هذا الاسم الشريف السيد كهيال يكون عونا لي في قضاء حاجتي الوح العجل الساعة. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Haya ndiyo maneno yatakayosemwa kwa idadi ya iskati ambayo itakayopatikana baada ya kupatikana iskati ya jina la talibu pamoja na matlub biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Matlubu
Haya maneno yanaweza kusomwa mara 41 au 71 au 111 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
moja.
Hizi ndio password ambazo zina uwezo wa kwenda pale katika familia yako na kuifanya familia iwe Tulivu, iwe sikivu, lakini kumfanya mume anayerukaruka atulie na mkewe, michepuko sio dili.
Naam. Naam.
Lakini kumfanya mke anayechepuka chepuka na kurukaruka naye atulie na mumewe, mambo yaende sawa. Na hata kwa wale ambao ni wachumba lakini wanahofia uchumba wao kuharibika, utaratibu ni bora kabisa utakaofanya uchumba uwe madhubuti, hatimaye ndoa ifanikiwe na waishi kwa amani, faraja, furaha ya hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, unaona rasmi namna ambavyo unaweza ukamdhibiti mume wako au mke wako. Vile vile unaweza kumdhibiti vizuri kabisa kwa ufasaha wa hali ya juu mno mchumba wako. Wewe una mchumba ambaye unahisi kama mahusiano yenu yanaweza karibika muda wowote kutokana na hali ambayo imeanza kuingia sintofahamu katika mahusiano yenu, basi bila shaka unaweza kutumia nafasi hii ukamtafuta Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba hizo za WhatsApp namba. Unaweza kumtafuta na kumweleza kunako jambo lako. Kadhalika una uwezo wa kupiga simu kupitia WhatsApp namba, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Bila kusahau ipo namba ambayo unaweza kupiga simu ya moja kwa moja ukapokelewa na ukasikilizwa na ukashauriwa nini cha kufanya ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zinaweza kupatikana, bila shaka mambo ni mazuri kabisa. Wewe unaweza ukamdhibiti mume, unaweza kumdhibiti mke, unaweza kumdhibiti mchumba wako. Kadhalika una uwezo wa kuidhibiti familia ambayo imekuwa haina mwafaka mzuri, mambo yanaweza kwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Kuna vijana ambao ndani ya familia wao wamekuwa ni walevi tu bila sababu za msingi, wamekuwa hawana utulivu, wamekuwa na makundi ajabu ajabu. Hapa huu ndio mlango ambao unaweza kuutumia kwa ajili ya kumtuliza, kadhalika kufanya familia ikawa na amani, utulivu wa kutosha kabisa. We ambaye umekuwa na janga katika masala ya ndoa, moja kwa moja mtafute Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali aweze kukupa namna gani jambo linaweza likafanyika, kheri zikapatikana. Wewe ambaye familia yako haina utulivu, unaweza kuwasiliana naye Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja kupitia namba hiyo ya WhatsApp, akaweza kupata taratibu wa nini kifanyike, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Ukiweza kufanya mwenyewe jambo bora, lakini ukitaka kufanyiwa lazima ugharamike. Huo ndio ukweli, wala haupingiki. Mimi nikwambie tu, kipindi hichi ni maalum sana kwa ajili ya jambo hili tu, haliingii kwenye jambo jingine lolote. Hivyo kwa wewe ambao unaiguswa na masala ya kifamilia, masala ya ndoa, masala ya uchumba, basi nafasi yako ni hii tu. Itumie hii njia ili ufikie katika yale mazuri na matamu ambayo unataraji na kuyatamani, upate matunda katika familia yako, katika majukumu yako, katika familia yako, katika ndoa yako, mambo yawe ni mazuri kabisa, kheri nyingi zitapatikana. Kumbuka kwamba tuko na Daktari Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali, hapa hapaharibiki kitu. Na ikiwa kuna mgogoro mkubwa, ikilazimika watu wafike mahala ulipo popote duniani, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali anaweza kufika, isipokuwa lazima taratibu zifatwe namna ambavyo zilivyo. Basi Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali na timu yake watapanga safari, watakuja mahala ulipo. Bila shaka kheri nyingi zitapatikana kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au
Unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.